Kwenye upande wa milima ya Morogoro, nadhani tuongelee uoto kwa ujumla wake, kwa sababu katika milima ya Morogoro kuna miti pamoja na bioanuwai nyingine, lakini tunachokiona tukifanya analysis yetu tunaona kuna kupungua kwa ule uoto kwa sababu ya shughuli za kibinadamu zinazofanyika katika milima Uluguru. Kama ambavyo mkurugenzi ameeleza, kuna uchomaji wa moto katika milima Uluguru ambayo inaunguza viumbe hai na kuunguza misitu yetu. Na mojawapo ya sababu pamoja na kufungua mashamba, lakini wenzetu wa Uluguru wanatafuta nyama ile, wanaipenda sana yule mnyama anaitwa ndesi. Kwa hiyo ndesi huko ni mdogo mdogo hivi, lakini anaweza akatusababishia mlima wetu kuungua kwa kiwango kikubwa.